Kivule Hospital hii ni hospitali chini ya uwezeshwaji wa serikali kuu. Rais ameshatoa bilioni 1.5 kwa ajili ya Kivule, 1.5 kwa ajili ya Kigamboni. Na commitment waliojipa Manispaa ya Ilala ni kwamba watakabidhi tarehe 15 ya mwezi huu. Leo ikiwa ni tarehe 6, maana yake wamebakiza siku 9. Mnafahamu hospitali hii ilitakiwa iishe tarehe 30 mwezi wa 6. Mpaka sasa wako mbele, au kwa lugha nyingine wako nyuma ya miezi 4. Kwa hiyo tumewapa huu muda kuhakikisha kwamba tarehe 15 wanakabidhi. Lakini mkurugenzi ameahidi, na leo Jumapili mafundi wapo kazini. Tunaamini ya kwamba watafanya na watakamilisha. Lengo letu ni kuhakikisha kwamba tunakamilisha hii miradi yote kwa wakati. Lakini mkurugenzi yuko hapa na naibu meya, nimewaambia huko wakati napita kwamba bado sifurahishwi sana na kasi ya utendaji wenu ndani ya wilaya ya Ilala. Wewe mwenyewe shahidi mkurugenzi, miradi mingi mpaka mkoa tuingilie. Na hatuingilii mnapotupa taarifa, ni mpaka tutafute njia zingine za kupata taarifa ili tuje tuwaulize kwa nini mmekwama. Tungependa basi nyinyi viongozi mtambue ya kwamba mna mamlaka yenu ya mkoa. Mnapokwama mnaenda mkoani kutoa taarifa, tumekwama, tuna changamoto hii, na mkoa unawapa support. Lakini si jambo jema ya kwamba mpaka tunapokuja kugundua kwa njia tofauti na za mawasiliano ya kiofisi ndio tunaelewa kwamba jambo fulani haliendi. Wewe najua ni mpya, unapambana, basi ongeza kasi na endelea kuitumia ofisi ya rasi kikamilifu, ya kwamba pale mnapokuwa na changamoto taarifuni mkoa ili mkoa uweze kushirikiana na nyinyi. Hapa angekuja kiongozi akakuta hospitali ilitakiwa kukamilika mwezi wa 6 tarehe 30, leo mwezi wa 10 tarehe 6 bado mafundi wanaendelea. Manake mkoa na wilaya wote tungeonekana tuko kwenye peji moja. Ni vyema viongozi mkatambua mamlaka zenu zilizopo juu yenu na kuzishirikisha kila wakati mnapopata tatizo lolote ile. Sisi kama mkoa ni makoordinator, ni waratibu, sisi ni wawezeshaji, ni watu wa kuwakwamua pale mnapokwama ili mambo yaweze kwenda vizuri. Kwa sababu wewe unapambana, endelea kupambana, lakini fahamu ya kwamba ukisidilei, hakuna sababu ya kuwa na mradi muda unaona unakaribia kuisha, una changamoto, alafu ofisi ya rasi ya mkuu wa mkoa haina taarifa. Hapana, lazima ishirikishwe na sisi tushiriki, na sisi kwa mamlaka yetu ndio tuna nguvu ya kwenda kwa waziri, kwa waziri mkuu na kwa viongozi wengine kuomba msaada pale ambapo jambo linapokuwa limekwama. Lakini pia nimemwelekeza mkurugenzi, kuna barabara inayotoka kwenye barabara kuu ya Kivule kuingia hapa hospitalini Kivule ambayo haizidi mita 500, waijenge kwa lami. Sababu upande wa pili kule mmesikia wenyewe kwamba tunajenga kwa lami kutoka Banana Kitunda kuja Kivule. Basi na hapa waunganishe ili hospitali hii ambayo Rais Magufuli amewekeza kwa wananchi wote wanaoishi pembezoni mwa mji wa wilaya ya Ilala, hususani jimbo la Ukonga, wapate huduma nzuri ya afya. Lakini la pili, nimemwambia mkurugenzi waongeze katika majengo haya 7, hakuna jengo la mochwari. Si vyema, na sote tunajua ya kwamba kifo kipo tu. Sasa wanaokonga haitakuwa na mantiki ya kwamba mtu akipoteza maisha waubebe mwili waupeleke mpaka Amana, alafu tena watoe Amana wapeleke Kazimzumbwe kule zaidi ya kilomita 40 mpaka 30, baadhi ya sehemu zingine zinakwenda mpaka 50. Ni mateso makubwa. Kwa hiyo hospitali hii kwa sababu ni ya wilaya na hospitali zote za wilaya zina hadhi ya kuwa na mochwari, basi wahakikisha kwamba Kivule Hospital yenye ngazi ya wilaya na yenyewe inajengewa mochwari. Kwa hiyo nimempa maelekezo mawili: barabara, mochwari. La tatu ni tarehe 15 nikabidhi hospitali yangu ili niweze kuripoti ya kwamba kazi niliyopewa kusimamia mradi wa ujenzi wa hospitali mpya mbili za wilaya Kigamboni na Ilala zote zimekamilika na tuko tayari kwa ajili ya kupokea vifaa na wananchi waanze kutumia kwa ajili ya matibabu na kuokoa maisha yao.
Hapa. Kwa hiyo tumejitahidi, lakini pia ujenzi wa eneo hili hapa kama mnavyoona foundation ni kubwa sana. Tumefanya reinforcement kwa sababu ya eneo hili lina maji maji. Kwa hiyo ukiangalia foundation yake ni kubwa tofauti na hospitali nyingine. Kwa hiyo ndio changamoto kubwa ambayo ilisababisha sisi kama Manispaa Ilala kushindwa kukamilisha kwa wakati, lakini kama nilivyoahidi Nilivyomwahidi Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwamba ikifika tarehe 15 tumejitahidi kufanya kazi usiku na mchana kuhakikisha kwamba kazi hii inakamilika na hatimaye kumkabidhi.
Ni kwa kiasi gani majengo yamekamilika?
Kwa sasa hivi kama unavyoona lile jengo la pharmacy pale liko tayari, jengo la laundry liko tayari, hili jengo la utawala na lenyewe liko asilimia 98, jengo hili la wagonjwa wa nje na lenyewe kama asilimia 98. Jengo ambalo limebaki kidogo kwa asilimia 95 ni hili jengo la pharmacy na jengo lile la wazazi. Kwa hiyo na uhakika hiyo tarehe 15 majengo yatakuwa yamekamilika.
Lakini mna mkakati gani wa kuongeza kasi katika kutekeleza mikakati yenu manispaa Ilala? Kwa sababu mkuu wa mkoa amesema.
Sisi kama manispaa sasa hivi tumetengeneza kikosi kazi ambacho kinaongozwa na mimi mwenyewe. Umeona leo ni Jumapili, tuko kazini. Kwa hiyo tunahakikisha kwamba miradi yetu yote, hasa ile miradi mikubwa, inakwenda kwa kasi. Nimepita leo asubuhi pale Kisutu, wanakwenda vizuri sasa hivi. Ile floor ya kwanza wanatandika nondo na leo watahafu wataweza kumwaga leo. Kwa hiyo tumejipanga na nimeenda na machinjio na yenyewe wanamalizia kufanya backfilling. Kwa hiyo na uhakika kazi hizi zinakwenda kwa haraka na hatimaye kuhakikisha kwamba zinakamilika kwa muda uliopangwa.
Je, una ndoto kuwa na ujuzi wa masuala ya urembo? Timeless Training Center ni chuo pekee kinachotoa mafunzo ya urembo. Tunapokea watu wote wanaohitaji kujifunza pasipo kuangalia kiwango cha elimu ya mtu alionayo. Tunao walimu wenye utaalamu hali ya juu katika ufundishaji. Kwa muda mfupi utakuwa na uwezo wa kujihudumia na kuwahudumia watu wengine. Pia hii ni fursa kwa wanaohitaji kujiajiri au kuajiriwa. Mafunzo yanayotolewa ni kufanya makeup aina zote kama vile kujipamba mwenyewe, kupamba watu wengine kwa muonekano wa nyakati zote, kupamba maharusi, mitindo yote ya nywele, kusuka, kushonea weaving, kufunga vilemba, urembo wa ngozi na kucha. Fomu za kujiunga zinapatikana Timeless Beauty Clinic, Sinza Bamaga, karibu na Hongera Bar. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0719636755 au 0688636755 au tembelea mitandao yetu ya kijamii Instagram na Facebook Timeless Training Center, na katika tovuti yetu ya www.timeless.co.tz.
Timeless Training Center. Be different.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.